Utafiti huu ambao umefanyika kwa kipindi cha mwaka 2021 2022 umehusisha wasichana ambao wamefanya kazi nje ya nchi kwa miezi 24, na miongoni mwa vyuo vikuu ambavyo vimehusika katika utafiti huu ni Chuo Kikuu cha New York cha nchini Marekani, ambapo kulingana na utafiti huu ni kwamba wasichana wengi wamekuwa wakifanyiwa ukatili wa kingono na kimwili, na hivyo basi kumeonekana kuwepo na haja ya kutoa mafunzo kwa wasichana hawa kabla hawajatoka nchini. Mkutano huu ambao umehusisha wakurugenzi kutoka wizara mbalimbali nchini ambazo zinahusika na masuala ya ajira na kazi kutoka Tanzania bara na visiwani utajadili mambo kadha wa kadha ambayo yatawasaidia wasichana wa kazi ni nini cha kuzingatia kabla hawajatoka hapa nchini, lakini wataandaa kijitabu maalumu ambacho kitamwezesha msichana wa kazi kujua na kuelewa taratibu za taifa husika ambalo anataka kwenda kulifanyia kazi.
Utafiti unaonyesha kwamba kuna umuhimu wa kutengeneza mafunzo maalum kwa ajili ya wadada wanaotaka kwenda kufanya kazi nje ya nchi, lakini kwa ajili ya mtu yoyote ambaye anataka kwenda kufanya kazi nje ya nchi, kwa sababu inaonekana mafunzo hayo maalum yanaweza kusaidia kupunguza ukatili.
Kikao hiki ni muhimu sana na ajenda ambazo zimezungumzwa au makusudi. Kwanza utafiti ambao umefanyika utatuonyesha hali halisi, lakini pia namna bora ya kukabiliana na haya ambayo yanajitokeza, lakini zaidi sana ni namna gani sisi kama nchi tutumie fursa hizi kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu, kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Hata hivyo, imebainika kuwa wengi wa wasichana ambao wanafanyiwa ukatili ni wale ambao wanaondoka nchini kinyume na taratibu kwa kutoroshwa ama kwa kutoroka wenyewe. Mimi ni Teresia Mwanga nikiripotia Azam News hapa Morogoro.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.